Mwalimu, habari, labda umeutazama labda mchezo wa Yanga wa kirafiki dhidi ya KMKM, kiufundi umeuonaje mchezo huu?
Mechi ilikuwa nzuri. Ni mechi ya majaribio, ni mechi ambayo Yanga wanaitumia kuweza kuangalia kikosi chao kipana ambacho baadhi yao hawajapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo nafikiri mwalimu anatumia nafasi ile kuweza kuona ni nani na nani anaweza kucheza pamoja, kwa sababu bado anatafuta partnership au pair ambazo zinaweza kucheza pamoja kwenye department zake, lakini otherwise mpira anacheza mwingi, footwork yake sio mbaya, lakini shida naiona kule mbele kwenye finishing.
Ndio.
Bado hawajawa na muunganiko kati ya mtu na mtu. Mipira mingi inakwenda, lakini wanashambulia nje ya penalty box rather than kuingia ndani ya penalty box.
Na shida hiyo labda inaletwa na nini ukiitazama la finishing inakuwa mbovu, kwamba viungo hawafanyi kazi yao au pasi za mwisho hawapelekei?
Of course katika hali ya kawaida viungo, idara ya katikati ya Yanga inacheza vizuri mno, na ndio maana utaona mpira mwingi unachezwa pale katikati, lakini shida ni kwamba timu hii nafikiri ndio kama inaanza upya. Unajua, mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba kutengeneza timu sio jambo la muda mfupi, linahitaji muda. Kwa hiyo timu imeanza moja, wachezaji wamekuja wengi, benchi la ufundi jipya. Kwa hiyo kila mmoja anajaribu kufikiria kwamba ni nani anaweza akacheza na nani, na mwalimu alikuwa hafahamu wale wachezaji. Kwa hiyo automatically hawezi kupata muunganiko haraka vile, na ukizingatia pre-season haikuwa ya kutosha sana. Kwa hiyo shida ni hiyo, lakini otherwise kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja timu iko vizuri. Kwa hiyo with the time, kadri wanaendelea kucheza pamoja, mwalimu ataendelea kurekebisha moja baada ya mwingine na makosa yao, then baadaye anapata timu ambayo inacheza uniformly, kwa maana wana tabia zinazofanana katika utendaji.
Ndio. Yanga imekuwa imepata matokeo katika michezo minne iliyocheza, imepata ushindi mechi tatu, imetoa sare ya mchezo mmoja, lakini mashabiki wameonekana kutokuridhishwa labda na mchezo aina ya mwalimu, kwamba na kumekuwa leo na tetesi kwamba anaweza mwalimu akafurushwa kwa sababu Yanga haionekani inacheza vipi.
Mimi kwa hilo siwezi kulisemea, lakini kwa Tanzania nafikiri imekuwa ni tatizo sana, kwa sababu matarajio ya watu ni kwamba amekuja mwalimu ana CV kubwa, basi tayari kesho mpira uwezekani. Unajua, na wakati mwingine wanakompea na nani, kwa sababu timu kama Simba wana benchi lao la ufundi timu ile ile, Azam wana benchi la ufundi timu ile ile, nenda hata timu za mikoani almost wana walimu wao wale wale. Sasa hii ingia toka ingia toka itaendelea kuwasumbua tu, hata akija mwalimu mzuri namna gani, lakini kama hakuna subira, usitegemee mwalimu anaweza akafundisha timu ndani ya mwezi mmoja timu ikaperform. Kwa hiyo swala zima la chemistry ambayo watu wanapenda kuzungumza inategemea culture ya wachezaji. Unaweza kuona kama Carlinhos. Carlinhos hajazoea mpira kukimbia yule, yani wa kukaa nao kwa sababu ya nature ya mpira ambayo alizoea kucheza. Kwa hiyo sio swala jepesi kwamba mnaweza mkapata timu leo ikacheza kesho, haiwezekani. Kwa hiyo wakimwona mwalimu hafai ni mapenzi yao, lakini kitaalamu watakuwa wanamuonea tu.
Ndio, yani mimi nataka nifahamu mwalimu kitaalamu, mchezaji bora anapimwa kwa vitu gani? Mchezaji bora
Kuna vitu vingi sana. Mchezaji bora unaweza kuwa unatakiwa kuangalia nini?
vichache kwa faida ya watazamaji, vichache.
Of course moja, skills za yeye mwenyewe, discipline yake mwenyewe, anavyomiliki mpira, anavyopiga pasi, anavyoweza kucoordinate na wachezaji wenzake, lakini pia alivyo mwepesi kusoma mchezo yeye mwenyewe hata kabla mwalimu hajamwambia. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na jicho lake la kiufundi, lakini pia na mchezaji mwenyewe anatakiwa kutumia akili yake. Ndio maana tunasema kuna ile football intellect, kwamba ana akili ya kiuchezaji mpira, kwa sababu mpira anakuwa anajua. Kwa hiyo lazima aweze kusoma na kutafsiri na baadaye aoperate ili aweze kufit kwenye mfumo.
Ndio, kwa Yanga labda mchezaji gani ambaye umemuona na sifa hizo?
Wote wana sifa, wote ni wachezaji wazuri, lakini sasa hivi wanaonekana kwa sababu wana muunganiko, unaweza ukaona si wachezaji, lakini kufikia mahali mpaka wanafanya scouting wanawaleta, ni wachezaji wazuri, wote ni wachezaji wazuri.
Shukrani sana mwalimu.
Na asante sana, asante sana.
Asante sana mwalimu.